Nyamita mwenye ulemavu wa viungo, mzaliwa wa kitongoji cha Masala katika kijiji cha Landa, kata ya Kigunga, wilayani Rorya mkoani Mara, amejenga madarasa mawili, choo cha walimu pamoja na kutoa madawati 30 katika shule ya msingi Masala. Akikabidhi madawati hayo katika uongozi wa shule hiyo, Gilbert amesema kuwa madarasa hayo mawili yalianza kujengwa na wananchi waliochangia kiasi cha shilingi milioni 6 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa hayo na kufikia usawa wa madirisha na kisha yeye kuendeleza ujenzi huo na kukamilisha madarasa hayo. Pia amejenga choo cha walimu chenye matundu manne huku akimshukuru mbunge mstaafu wa jimbo la Rorya Lameck Ailo kwa kumsomesha.
Kwa hiyo nitumie fursa hii kumshukuru. Kwa upande mwingine enora, lakini kwa sasa tunavyoishi ni kama mzazi wangu, kama mlezi wangu. Amekuwa akinilea, sio hapo tu, bado ameendelea kuwa karibu na mimi siku zote za maisha yangu. Nikushukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu mstaafu. Mimi nimewahi kukutana na binadamu wengi sana, watu wenye mioyo, lakini nihakikishie na kuhakikishia una moyo wa kipekee sana. Wana Masala, mnaponishukuru mimi kwa haya tunaojaribu kufanya, msisahau shukrani zenu kwenda kwa mheshimiwa. Wapaswa kwa naye karibu, ndo mambo yanavyoenda, ili kumpa moyo azidi kupata ujasiri, akipambana akijua bana, ndugu zangu wako karibu na mimi.
Gilbert amewasihi vijana wenzake, wazee, kina mama na kina baba kupambania maendeleo ya shule, kwani elimu ndio kila kitu. Hivyo wajitahidi kadiri wawezavyo, wasichoke, kwani siku zote penye ugumu ni mwanzo wa kuelekea penye wepesi.
Niwasihi sana vijana wenzangu, ndugu zangu, wazee wangu, mama zangu, dada zangu, msitoke kupambania maendeleo ya shule. Elimu ndio kila kitu. Jitahidini sana mwezavyo, sana sana sana, msichoke.
Akisoma risala kwa mgeni rasmi Lameck Ailo aliyefika shuleni hapo kuzindua madarasa hayo yaliyojengwa kwa nguvu za wananchi, Mwalimu Amos Dickson ametaja changamoto wanazokabiliana nazo shuleni hapo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, shule yetu ina mapungufu yafuatayo. Moja, hatuna mashine ya kudurufu mitihani, photocopy machine. Nyumba za walimu hazitoshelezi, ukosefu wa tenki la maji chooni kule, projekta na kompyuta kwa ajili ya ufundishaji, na upungufu wa thamani za shule, meza, viti na viti vya walimu. Hivyo kutokana na changamoto tajwa hapo juu, tunaomba utatuzi wake kama itawezekana.
Katika kuunga mkono juhudi za ujenzi wa madarasa, Ailo ametoa kiasi cha shilingi milioni 1 kwa ajili ya ukarabati wa shule ya msingi Masala na shilingi milioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari Masala, huku akiahidi kuzichukua changamoto hizo na kuzifanyia kazi.
Hawa watoto wakitengenezewa mazingira, hizo ilikuwa sera zetu, nafikiri mnajua. Wakitengenezewa mazingira, hata ufaulu utaongezeka. Mwalimu utakuwa unaona 100%. Maanake atakuwa yani mawazo yake itakuwa na nini? Ijua sasa hivi anasoma eti mimi hapa nikifaulu hapa nitakwenda Rwanda au nitakwenda Bukama. Hiyo tu inaanza kumsumbua. Lakini kwanza anaamka saa 11 mtoto. Wewe akishapata shule hapa ataamka saa 12:30. Mtoto mdogo dakika 10 ameshamaliza kuoga na kuvaa. Saa 1 yuko shuleni. Kwa hiyo mmeamua nyinyi msikwame. Fungeni mikanda, nyanyweni maboma, tunakuja. Leo hii na mimi kwenye sekondari nitawachia milioni 1, nitawachia kwenye shule yangu hii ya Oyombe, Sarungi, Marando na Ailo pia naacha milioni 1.
Mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Rorya, Charles Ochele, amesema ni wachache wenye moyo wa kusaidia licha ya kuwepo wengi Wenye fedha, na hivyo amempongeza Gilbert kwa kujenga madarasa licha ya ulemavu alionao.
Ndugu yangu, hii ulichofanya hapa, mimi nilianzisha Rosjeng madarasa matatu na kukabidhi yamekamilika, na Lamek alikuja akachukua moja na akakabidhi imekamilika. Kwa hiyo sisi hatutaogopa kusaidia watu wa Masala, lakini mimi ulivyonialika siwezi kujifikiria kutoa. Nataka nikuhakikishie kuanzia leo nitachangia hapa 800,000 yangu cash. Pia kuanzia leo kwenye ile sekondari pia nitachangia milioni 1 cash. Nataka niwahakikishie kwamba tutasaidiana kushiriki kwenye maendeleo.
Mkuu wa shule ya msingi Masala, William Peter, amemshukuru Gilbert aliyesoma katika shule hiyo kuamua kurudisha fadhila kwa jamii kwa kile kidogo alichokipata.
Basi nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Bwana Gilbert Simeon Nyamita, yeye amesoma hapa, lakini jambo kubwa pia niwashukuru wananchi kwa sababu na nyinyi mmefanya kazi kubwa sana mpaka jengo hilo kuja kumaliziwa na Bwana Gilbert. Ni michango yenu, ni hali yenu nyinyi ya kujitoa. Hongereni sana. Ndugu mgeni rasmi, nimshukuru tena na tena Bwana Gilbert na wazazi wake kwa sababu malezi mazuri ndio yamemfikisha hapa. Upendo alioonyeshwa nyumbani, namna ya ukarimu alioonyeshwa na wazazi nyumbani, na yeye ameonyesha kwa vitendo kwamba nimefunzwa, nimelelewa na najua thamani ya jamii. Hongera sana kwa wazazi na kwako pia.
Nikiripoti kutoka wilayani Rorya mkoani Mara, mimi ni Eva Mjoni wa Dima TV.